Ya leo namtukuza Mungu ni kwa sababu ya kuniweka uhai na ni kwa sababu ya kuniweka nikiwa salama, na ningependa kuwasalimu katika jina lake Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu ambaye alimtoa mwanae tuweze kupata ukombozi, na ndiposa anataka roho zetu siwe salama, na ndiposa anataka tuenende katika mienendo yake huyo Mwenyezi Mungu, na kila wakati tutakuanga pamoja na yeye. Leo nataka tusome kuhusu baraka zake Mwenyezi Mungu vile ambaye tunaweza kuzipata, kwa sababu mwezi unaelekea na kuyoyoma, na kila mmoja anahitaji baraka, kila mmoja anahitaji mafanikio, kila mtu anahitaji kumuona Mungu, kila mmoja anahitaji kuona uso wake Mwenyezi Mungu. Tunauona wapi? Katika kitabu cha Waefeso ambaye ni mlango wa kwanza 22 na 23 inatuambia nini? Hii ilikuwa ni sala ya Paulo. Paulo alikuwa sana mtu wa kutaka kuomba. Saulo alikuwa ni mtu alikuwa anaenda na majira. Alikuwa anataka kuomba kwa kila wakati. Kama sasa ni wakati, sasa tumeingia wakati wa kiangazi. Alikuwa anapenda sana kuomba sasa wakati wa kiangazi. Alikuwa anataka kuomba wakati ambaye kuna neema, ambaye kumenyesha, tumepanda, tumefuna. Kuna yale maombi alikuwa anaomba wakati huo. Mstari wa 22 maandiko yanasema ya kwamba Mungu ameweka vitu vyote chini ya miguu yake, akamkabidhi kwa kanisa ikiwa mkuu wa vitu vyote. Na irudia tena, Mungu ameweka vitu vyote chini ya miguu yake, akamkabidhi kwa kanisa akiwa mkuu wa vitu vyote. Sasa tunajua ya kwamba kichwa cha kanisa ni Kristo. Na ikiwa kichwa cha kanisa ni Kristo, maandiko inasema ya kwamba kile ambaye saa hii tunahitaji, chochote wewe unahitaji, kiko katika miguu yake Kristo. Iko pale kwa miguu yake Mwenyezi Mungu. Unahitaji amani, pika makoti chini ya miguu yake Mwenyezi Mungu. Unahitaji kuwa na mali, pika makoti chini ya miguu yake Mwenyezi Mungu, ambaye ni mali utapata haina madhara, ambaye ni mali unapata hautalala kama ulali, kwa sababu hujui kama kuna mahali umekosea katika ulimwengu wa giza. Mungu mwenyewe akasema ya kwamba nimeweka kila kitu chini ya miguu yangu katika kanisa, na akamkabidhi huyo Yesu Kristo. Wakati ulipokea Yesu Kristo, ulipewa uwezo wa kuitwa mwana wa Mungu. Na kama umekabidhiwa huyo uwezo, ndugu yangu, dada yangu, kwa nini uwezi ukakaa chini yake ukimuomba? Kama una wasiwasi yeyote, shida ni uwezi ukaingia ukaenda mbele yake Mwenyezi Mungu ukiwa mchafu. Lazima we mwenyewe ujitakase, lazima ukae katika utakatifu wake Mwenyezi Mungu, ndiposa uweze kufikia baraka zile ambayo unahitaji. Huu ni wakati wa mafanikio, huu ni mwezi wa mafanikio, huu ni mwezi ambaye tunafaa tumtukuze Mwenyezi Mungu. Huu ni wakati ambaye tunafaa tumtafute huyo Mwenyezi Mungu atupatie baraka. Wewe umesimama wapi? Ama unaokoka siku ya Jumapili, ama unaokoka wakati unataka kwenda mbele za Mungu na wewe ni mchafu, hata hujachukua wakati wa kuomba, hujachukua wakati wa kujitakasa, hujachukua wakati wa kuombea familia yako, hujachukua wakati wa kuombea majirani zako, hujachukua wakati wa kuombea hata familia, lakini unaenda mbele za Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba wakati Elijah alikuwa anaenda mbele za Mungu, wakati alikuwa anaenda mbele ya madhabahu, alikuwa anatubu ni kwa sababu ya familia yake, alikuwa anatubu ni kwa sababu ya marafiki, alikuwa anatubu ni kwa sababu ya yoyote ako karibu na yeye. Wewe unaenda mbele za Mungu ukiwa namna gani? Wewe unalia unasema naomba kila mwaka. Nakutana na watu wengi wananiambia mimi nimeomba na nimechoka na sitarudi kuomba. Hata usiporudi kuomba Mungu hana hasara. Usipomtafuta Mwenyezi Mungu, yeye hajali. Muombe kwa bidii, kwa moyo wako wote, lakini unamuomba ukiwa umekanyanga wapi?
Unaomba ukiwa wewe si mtakatifu. Unaomba Mwenyezi Mungu, unamtafuta Mungu ukiwa wewe umezingirwa na dhambi. Huyu ndugu yangu, dada yangu, tujitokeze tu, tutii sheria zake Mwenyezi Mungu, tuishi ndani ya huyo Mwenyezi Mungu, tumtafuta huyo Mwenyezi Mungu, na hakika Mungu wa mbinguni atatuinua na atatenda jambo, kwa sababu kuna Mungu katika mbingu. Na ndiposa anasema kwa maandiko katika Waefeso 1:22 na 23, na ndiposa akasema ya kwamba anatawala juu ya kila cheo. Mungu ameweka vitu vyote chini ya miguu yake na amemkabidhi. Na hapo mstari wa 21 ndio anasema amemkabidhi kila cheo katika mikono yake, katika jina lake. Wakati we mwenyewe unaomba, Mwenyezi Mungu anakupatia chenye unahitaji. Mstari wa 23, kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo. Wakati ambaye uko kwa kanisa, kaa ukijua kwamba ukiwa ndani ya kanisa, kanisa ni watu, kanisa si ile jengo tu, kanisa ni moyo wako. Kaa ukijua kanisa, mwili wako ni kanisa, mwili yako ni hekalu, ni mwili wa Kristo. Wakati unafanya vitu zingine asieleweki ndani ya huyo mwili, angalia Mungu anakuona namna gani. Mungu anakuona namna gani, na unakaa katika manyanyasiko, unaishi katika hekalu kila wakati, lakini umuoni Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ana mahali pa kukaa. Mungu hapati nafasi ndani yako kukaa, kwa sababu mwili wako umechakaa. Kwa nini tunakubali miili yetu ichakae? Kwa nini tunakubali miili yetu ichakae? Na ndiposa maandiko hapa inasema ya kwamba na kanisa ni mwili wa Kristo, na ukamilifu wake yeye anayekamilisha vitu vyote kila mahali. Mwili ni hekalu lake Mwenyezi Mungu. Mwili ni hekalu, na kila kiungo kinafaa kuwa kinamtukuza Mwenyezi Mungu. Kila kiungo cha mwili wako, kwa sababu mwili ni hekalu, ambaye ni mwili ni kanisa lake Mwenyezi Mungu. Ni hekalu, mwili yako ni hekalu la Kristo. Lakini unakuta matendo yako kwa mwili yako ni matendo ambaye ni machafu. Unakuta macho yako inataka kutazama vile vitu ambaye asimpendezi Mwenyezi Mungu. Unakuta kinywa chako kinataka kunena yale mambo ambaye ni kinyume naye Mwenyezi Mungu. Unakuta tu masikio yako inatakanga tu kusikia vitu mbaya. Kichwa chako tu kila wakati unataka tu kuwaza mambo mabaya. Moyo wako unapendezwa sana wakati unaona watu wengine wako kwa shida. Moyo wako uko sawa wakati unasikia watoto wa fulani waendelee vyema. Sasa hicho kiungo kinamtukuza nani? Mikono yako inafanya nini? Miguu yako inakimbia wapi? Mwili wako, kila mwili, kila kiungo kinamtukuza nani? Lazima tuweze kumtukuza Mwenyezi Mungu kama tunataka mafanikio. Na ndiposa unaona wakati mwingine watu wengine wanataka kukimbilia mafanikio ya ulimwengu wa giza, lakini wakiupokea unakuta shida ndio zimejaa. Katika hiyo mboma kuna mtu amkangi, kumbe yeye ndio anatumika. Unakuta kwa hiyo familia kuna watoto ambaye waongei, lakini baraka za Mwenyezi Mungu asiko hivyo. Unapomuita na kuitika, kwa sababu amesema kila kitu ameweka katika chini ya miguu yake, na anasema ya kwamba kila kitu anakijua. Ukisoma katika Zaburi 34 mstari wa 8, maandiko inasema ya kwamba nijaribini mimi Mwenyezi Mungu muone lilivyo mwema. We wakati unalia, wakati unasema mwaka huu wangu ulikuwa mbaya, huu mwaka huyo ulikuwa mbaya, ulikuwa umesimama wapi? Kiungo cha mwili wako, wakati umejiita mkutano, wakati unaita Mungu unamwambia njoo tuojiane. Kwa nini Mungu niko ndani yako? Na kwa nini haya mambo yangu hayaendi vyema? Kwa nini Mungu mimi ni chombo chako, mimi ni mwanao, kwa nini naona watoto wangu waendi vyema? Lakini wewe sienda mbele zake Mwenyezi Mungu ukiwa unajua yale ambaye unatenda.
Kwa sababu kitu ya kwanza nilisema shetani hapendi maombi. Na ndipo unaona kila wakati unapopanga nataka niende kuomba wakati fulani kwa sababu ya mafanikio yangu, shetani anakuletea mawazo, anakuonyesha, angalia umeomba muda mrefu, ni nini ambao ulipata? Angalia wewe mwenyewe umeishi ukiita huyo Mwenyezi Mungu, ni nini ambaye amekupatia? Unapaa kushinda shetani kwa mema. Unamwambia shetani kaa nyuma. Yesu Kristo wakati alikuwa anatembea na Peter, maandiko yanasema ya kwamba wakati Peter alikuwa akimuuliza maswali, kuna wakati ulifika Yesu akamwambia Peter, rudi nyuma wewe shetani. Shetani sio mtu wa kupembeleza. Shetani sio age ya mtu. Shetani anaweza kukuharibia maisha ukicheka. Lakini unapokaa katika miguu yako kuomba, unapokaa kwa Mungu ukimulilia, hakika Mungu naye atajidhihirisha wazi kwako, wazi mchana. Na aseme huyu ni mtoto wangu, hataweza kulala njaa, hataweza kukosa kitu ya kufaa, hataweza kukosa mahali pa kulala, kwa sababu ni mwana wangu ambaye anayenitumainia. Ukisoma Psalms 91 mstari ni wa 4, anasema atatufunika kwa mabawa yake na mahali pale tutapata salama. Kama uko nje hekalu lako ni chafu, utapata wapi salama? Utaishi wapi? Na ndiposa kila wakati unaona ukisikia vitisho, wewe mwenyewe unaanza mbio, kwa sababu hauna ulinzi ndani yako, hauna amani ndani ya maisha yako. Dada yangu, ndugu yangu, tujitolee mwaka huo ni mwaka wa ushindi. Tujitolee mwaka huo ni mwaka wetu, kwa sababu Mungu ni mwenye uwezo. Ukisoma katika kitabu cha Methali 6 kuanzia mstari wa 10, maandiko yanatufundisha ya kwamba Mungu huwa haenendi na mtu mwenye macho yenye kiburi. Mungu hapendi mtu ambaye ni wa majivuno, hapendi mtu anayesengenya watu, hapendi mtu ambaye miguu yako iko mbioni kwenda kutenda dhambi. Wewe mwenyewe ita Mwenyezi Mungu, umuulize Mungu, ungetaka nifanye nini? Isaya 1 mstari wa 18, njoo tuhojiane, jitakase na uite Mungu. Kujitakasa ni kila wakati mawazo yako inanena Mungu, kila wakati mawazo yako inawasa huyo Mungu. Hakika Mungu wetu atajificha. Hakika Mungu atakuwa pamoja na sisi kila dakika. Hakika Mungu tutakuwa tukimuita na tuitikia, kwa sababu yeye ndio ananena kwa maandiko. Unaenda mbele za Mungu ukiwa umejitakasa, unamwambia Mungu, kumbuka wewe ndio ulisema nikuite na utaniitikia, na mimi mwenyewe nitakuheshimu. Katika Psalms 50 mstari wa 15. Lakini unaitana ukiwa wapi? Huwezi ukaita Mungu ukiwa katika ule ulimwengu mchafu. Lazima utoke ulimwengu mchafu ukuje kwa Mungu, uweze kumuita, uselende chini ya miguu yake, umwambie kuanzia siku ya leo nimekuwa nikitafuta mafanikio mimi mwenyewe, na kuanzia leo Mungu naomba mafanikio inayotoka mikononi mwako. Kwa sababu Zaburi 84 mstari wa 5 maandiko yanasema ya kwamba heri wale wanaopokea nguvu kutoka kwangu. Kubali Mungu akuongoze, kubali mboma yako, kubali watoto wako waongozwe na huyo Mungu, lakini sio ule Mungu wa kumtaja kwa kinywa. Na ndiposa ukaona Yeremia 23 mstari ambaye ni wa 28, maandiko yanasema ya kwamba ngano na makapi si sawa. Unaweza kuwa unaendanga mbele za Mwenyezi Mungu na kumbe ngano ilitolewa ndani yako, ukabaki kuwa tu makapi peke yake yanayopeperushwa na upepo. Wewe kwa muonekano unaonekana wewe uko ndani ya Yesu, lakini ndani ya mienendo yako ni michafu. Alafu anaanza kuulizana, huyo mama na anashindanga kanisani, huyo mzee na anashindanga kanisani, huyo mtu hata akikili kinywa chake kinanena Mungu vizuri, ni nini ambayo inamsumbua? Inamsumbua kwa sababu ngano ndani yake haipo tena, ilienda. Oi Mungu wa mbinguni. Ukiangalia Yesu wakati alikuwa anatembea kwa ile mikuyu, mikuyu ilikuwa inafanana, mikuyu ilikuwa sawa yote. Tofauti ya mikuyu ilikuwa mkuyu mmoja uko na matunda na huyo mkuyu mwingine hauna chochote. Wewe unapotembea wewe ni mkuyu mkani.
Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba kile ambaye kinakaa kwa moyo, hicho ndicho huwa tunakitoa katika kinywa. Huwezi ukiongea tunakujua wewe ni nani. Wakati unaponena tunakujua wewe ni nani. Wakati unapotembea tunaona matendo yako ni matendo ya aina gani. Lakini watu wengine wanasema siku ya utakatifu ni siku ya Jumapili. Hizi siku zingine wewe unafanya vile unataka. Lakini ukikaa ukijua Mungu naye hakujui, anakuja kukuona tu hiyo wakati wa Jumapili unakuja, anasema naye ni nini anafanya mbele yangu. Tuache kujifanya. Ndugu yangu, dada yangu, hiyo mboma yako Mungu anakusudia kuiponya, anakusudia wewe kuinua watoto wako, anakusudia wewe mwenyewe hakuinue zaidi. Mungu wa mbinguni ako na uwezo, ako na mamlaka, ako na mamlaka kila dakika. Na inaamini ya kwamba ujumbe wa siku ya leo unaenda kuponya mboma mingi, unaenda kuponya moyo wa mtu ambao umevunjika, na jina lako liweze kuonekana, na ujumbe utaendelea. Amen and amen.